Kuwafunga hawa masikini ya Mungu. Hivi wewe inauma hiyo. Sasa ndo mbinu gani za kivita hizi? Unajipaka matope ili uzuie risasi.
Mnaambiaje baada ya kuwa mabingwa wa ligi kuu msimu wa mwaka 2024 2025?
Option ya kwanza ilikuwa nzuri ya kutokuja uwanjani kuliko kuja hapa.
Kwa hiyo bora wamecheza Machi 8.
Yaani option ni afadhali wangecheza hata ile mechi ya tarehe 3 ya mwezi wa ile tarehe 8 mwezi wa 3. Ni afadhali wangecheza ile. Lakini walivyosusa wangesusa mazima. Wewe unataka kususa? Haya susa sasa tukuone. Mara 5 mfululizo mwanamume na kushona na bado. Hii vita yani mwewe bado.
Watoto watano hao.
Kuna mara 7 mara 10. Tutawafunga Simba mara 10 mfululizo.
Mitano tena, mitano tena.
Ah, useme hivyo bwana.
Ashukuriwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaleta hapa. Walikuwa wanakimbia mwaka wale, walikuwa wanatafuta sababu. Ashukuriwe sana dokta kwa kutibu hili.
Tumpige makofi.
Kalitibu. Kalitibu Dr. Samia kalitibu.
Tumpige makofi.
Oya, hawa walikuwa waji hawa. Alafu yani umeona leo saizi wanalaumiana huko. Hawajui hata lawama ampelekee nani.
Wanasema bora tusingekuja.
Lawama sio mpe Mangungu aloenda Dodoma, lawama sio mpe Mpanzu alokabwa, lawama leo hawajui ampe nani.
Wanasema bora tusingepeleka timu.
Na wanaona hadi aibu. Kisugu yuko wapi? Alikuja leo?
Kisugu kimbia.
Ajaja alikimbia.
Kwa walijua wasipokuja mashabiki wao si ndio hatuwezi kuwashona. Si furaha yetu ni kuwashona wao. Hela baadaye.
Wanashona.
Yaani kama hela tushachukua za ubingwa hizo, kama ni hela tunachukua za wadhamini, si hatujali hata hizo gate collection sana.
Mitano tena.
Wamekosa makombe yote.
Hasa kwani mimi nilikwambieni?
Sio yote yote.
Wewe unasema haya sio ya ligi kuu, sio haya. Kuna kombe la vijana chini ya umri wa miaka 5 Simba wamelikosa.
Wawana.
Na mkilikuta Simba wana kombe, kamata peleka kituo cha polisi. Wezi hao, wezi hao.
Kwa namna ambavyo
Mkiwakuta makolo wana kombe lolote, nenda kituo cha polisi kilicho karibu na wewe, nenda kapeleke mashtaka. Kisugu lile kalitoa wapi? Wa kwanza huyo aojiwe.
Yule kaiba yule.
Hii lile lilikuwa la hii tunabebwa. Marefa amewaona? Umeona marefa? Mmewaona marefa hawana ugaigai. Mdogo wangu hawana ugaigai. Wale ndio marefa sasa. Wale marefa wangekuwa ligi kuu wale. Wale Simba saizi ya mimi nakwambia shuka daraja. Lillahi rasuli.
Angemfuata Kengozi.
Alikuwa na Ken Gold kabisa. Mechi kibao, mechi na Singida, mechi na Mashujaa, marefa angekuwa. Sasa mimi naombi moja. Wanangu Singida tusikilizane. Kombe tunalitaka lakini hatutaki kuwafunga nyinyi.
Mnataka kuwafunga kina nani?
Hiyo mechi na Singida ichezwe nyingine. Alafu sisi tunataka Simba aende akalitetee lile kombe. Lile kule lile la CRDB lile.
Kwa tumwachie.
Kivipi?
Hatutaki kucheza na Singida. Singida inabidi atoke kwanza. Atoke, sisi tutacheza naye muda wote, tutacheza naye. Kwanza aje Kolo. Kwa nini katukimbia kule? Kwa nini kule amekimbia? Watu washashtuka.
Godi, hii mechi ni kama Simba walikuwa hawaitaki.
Sio hawaitaki mdogo wangu.
Taarifa
Nisikilize. Aliyekimbia tarehe 8 mmemgundua? Yaani hujue uongo, uongo ni mfupi, angalia kutoka Machi 8 mpaka leo tunazungumza ni mwezi wa 6, yani uongo umeishi miezi 3. Uongo umeishi miezi 3. Wale wote walopokaji waliokuwa wanalopoka lopoka kelele nyingi pa mdomo kibao, waulizeni leo aliyekimbia mechi tarehe 8 nani? Ilikuwaje tarehe 8 walisema mechi wao hawachezi kwa sababu walizuiwa kufanya mazoezi. Leo wamecheza wameshenyentwa. Mazoezi jana walifanya wapi? Wow. Umeelewa? Kwa hiyo ile ilikuwa sababu tu ya kuuharibu mpira. Ndio maana mimi nimesema hawa wasingekuja leo, ningewafuta kwenye uso wa dunia. Mimi yani hawa ningehakikisha hawachezi ligi yoyote duniani. Lazima ningefanya kila aina ninalolijua. Unaolijua wewe.
Wewe Godi.
Sasa kwani kushtaki mpira kwenda kwa rais wa FIFA? Mtu anaharibu mpira makusudi anachekewa.
Godi,
Ndio maana mpira saizi ushatengenezwa kaka. Kaka. Kaka, unanipa lingine? Njoo nipe shairi lingine.
Akianza namba 9 ni lazima walize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Bado. Nataka la Pacome Zouzoua lile. MVP, ujue MVP mchezaji bora wa ligi.
MVP.
Ana tuzo kibao, man of the match katika kila mechi.
Kachukua 7.
Achana naye huyo mtu hatari.
Bwana, namwandalia beti kama bungi jani hawa, hemu mjibu la jani hawa kabla la Zouzoua.
Achana naye takataka, mtu ana mafanikio, ana mafanikio gani?
Nani kwanza anacheza timu gani?
Ana mafanikio gani?
Ana mafanikio gani sasa? Sabi penalti ile ndio tuanze kwa afunye vipi nyinyi?
Ni wazi
Oya, nani anaweza akatoa tuzo ya mchezaji bora akampa yule takataka au unampaje yule?
Ni wazi ule mjadala wa Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu leo umetamatika.
Hii Kumbe mlikuwa bado mnajua hivyo. Suda, njoo mama. Njoo mama. Eti alikuwa anamfananisha Pacome na Mpanzu. Yaani anashinda kile hadi Suda. Hebu njoo mama.
Niliwaambia mnyama. Leo tutawapika na pilau Jangwani. Tumewafunga mara 5 mfululizo.
Mtume Rasuli mpaka Suda anajua mara 5. Itaishi hii. Hebu waambie.
Wana kichaka chao cha kujificha. Eti wao tunajenga timu. Wanajenga timu misimu minne. Hata lingekuwa gorofa la Kariakoo lingeshaisha.
Hata lingekuwa gorofa
la Kariakoo lingeshaisha.
Wape vitu, wape vitu. Haya, sawa sawa sawa. Ehe, wape vitu.
Asante.
Asante, nashukuru. Makolo, Unaambiaje Makolo?
Sasa Makolo.
Niliwaambia wataingia kwenye mtego. Mnyama niliwaambia hivi. Tunawapika na pilau wapi?
Jangwani.
Jangwani. Wapi?
Jangwani.
Tumewafunga mara 5 mfululizo. Tumewafunga mara ngapi?
Mara 5 mfululizo.
Wana kichaka chao cha kujificha. Eti tunajenga timu. Wanajenga timu misimu minne.
Hivi jamani.
Ingekuwa hata gorofa la Kariakoo lingeshaisha.
Suda, umemuona Pacome leo?
Ndio.
Ehe. Suda anataka kuondoka. Suda anasema unawahi? Unawahi Makombe? Jamani, hili sio swala la kuelekezwa tena. Mimi sijamuona. Sijamuona kabisa mimi Mpanzu sijamuona. Wewe unamjua mtu mmoja anaitwa Israel Patrick Mwenda. Leo kaonekana man of the match kacheza Isra. Yaani Isra kakaba na kacheza kuliko huyo Mpanzu wao. Kilichobaki turudi sasa tuwaulize nini wanakisubiri kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Wanasema wanajipanga kwa msimu mpya.
Labda wakafumbue fumbue kanuni, waseme mchezo hawajauelewa wa leo. Wakafumbue kanuni, waje na kanuni nyingine tuwashone tena mara 6. Hawajauelewa. Haya bye.
Ukimya wao.
Jamani, mimi nawashukuru wa ndugu zangu waandishi wa habari. Leo nina furaha sana. Inawezekana leo
Na hata kama watafika, nguvu ambayo wametumia kuprogress kwenye eneo la katikati mpaka kufika eneo la mwisho inakuwa ni ndogo kiasi kwamba sasa inawalazimu kuwa na kupoteza umakini kwenye kuamua pasi za mwisho, sababu ili uamue pasi za mwisho utulivu wa akili nao unahitajika. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Clement Mzize leo hii baada ya kuingia ameonekana ni threat sana na amewapa njaa sana mabeki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuseme inatosha sasa na ni rasmi, atafaa zaidi akivaa jezi za Zamalek msimu ujao.
Of course kama inahitajika, lakini manake unajua mchezaji kuperform kwenye timu fulani haimpi guarantee kwenda kuperform kwenye timu nyingine. Ataenda kukutana na wachezaji wengine pale Zamalek Sports Club vile vile kama itatokea amehitajika. Umeelewa? Wakina Thierry Manzi sijui wakina Nasri, na maanisha Nasri Manzi, sio Thierry Manzi, samahani. Nasri Manzi na kina Saifuddin Jaziri na wengine wengine pale, atabidi akompete nao aweze kuonyesha kama itatokea hivyo, lakini kwa sababu ni mchezaji.